Uhali gani mpenzi mtazamaji, kama tunavyojua hapa duniani kuna viumbe wengi sana wenye sumu kali, lakini leo nakuletea listi ya viumbe 10 wenye sumu kali hapa duniani. E bwana, wa kwanza mwenye sumu kali anaitwa box jellyfish au wasp. Huyu ni samaki ambaye anapatikana baharini, hasa katika bahari ya Pasifiki. Na huyu kiumbe anakuwa kama maua hivi ambayo unaweza kutamani kumfuga ili umchezee, lakini ni hatari sana. Na sumu yake ina uwezo wa kuua watu 63 kwa mpigo, yaani akikung'ata ni hatari sana. Na sumu yake ina gramu 28. Unaona bwana, ni hatari sana. Na huyu samaki akikung'ata ndani ya dakika 3 tu utakuwa umeshakufa. Unaona, kwao ni hatari sana. Na kiumbe wa pili mwenye sumu kali sana hapa duniani anaitwa King Cobra. E bwana, huyu King Cobra naye ni shida. Tunaposema cobra, hili ni neno la Kireno ambaye itokana na neno linaloitwa Cobra di Capello ambayo ikimaanisha nyoka mwenye kofia. Huyu King Cobra ana urefu wa futi 7 hadi 10. Na huyu mamba ni mwaminifu sana, maana maishani mwake anakuwa na jike moja tu. Ni kitu cha ajabu, lakini kwa binadamu nakuta anadanga sana, lakini huyu mamba ni mwaminifu. Na huyu bwana anakula nyoka wenzake tu, kwa hiyo yeye hana shida na wengine, yeye anakula nyoka wenzake tu. Na anapatikana sana katika bara la Asia tu. Huyo ndo King Cobra mwenyewe. Kwa ana sumu kali sana ambayo ina neurotoxin, sumu ambayo ni shida. Na kiumbe wa tatu ni mwamba mmoja ambaye anaitwa Blue Ringed Octopus. Huyo ni pweza, anapatikana baharini, ana sumu itwayo tetrodotoxin, na hii ni sumu hatari sana kwa wanyama wa baharini. Inamfanya mtu anaparalyze ndani ya dakika tu, na ana uwezo wa kuua watu 26 kwa dakika. Bwana, huyu ringed octopus ni hatari, endapo ukimwona upaswi hata kumgusa, maana ni shida. Na kiumbe wa nne ambaye ana sumu kali hapa duniani anaitwa Marbled Cone Snail au anaitwa Brazilian Cone Snail. Huyu bwana ni konokono, wanapatikana sana katika bahari ya Hindi. Kwa hiyo bwana, ukienda pale kuogelea Coco Beach, ukienda Kawe, uwe makini, maana wanapatikana sana huko. Na hawa ni hatari sana, endapo wakikung'ata unaweza kuparalyze ndani ya dakika kadhaa, na usipopata tiba una uwezo wa kufariki kabisa, tukakusahau. Na mwamba wa nne, wa tano ambaye ana sumu kali anaitwa stonefish, ambaye kwa Kiswahili tunamjua kwa jina la bocho. Hawa samaki anafanana na jiwe. Ni samaki huyo jamani, samaki wanafanana na jiwe. Wana sumu inayoitwa reef stonefish, ana umbo la jiwe. Huyu samaki wanapatikana sana baharini, na ukiangalia katika bahari yupo sana katika fukwe zile za Kenya kule, ashawahi kupatikana. Na huyu ukimgusa uwezo, ukimkanyaga umeisha. Kwa hiyo ukimuona utakiwe kumgusa wala kumkanyaga, maana ni shida. Ana uwezo wa kukaa nchi kavu ndani ya masaa 24 na ana mishale 12 ambayo inatoa, hiyo mishale inatoa sumu kali. Bwana. Kiumbe wa sita anaitwa Deathstalker Scorpion. Huyu ni jamii ya nge ambao wanapatikana sana katika sehemu za majangwa. Hawa wanapatikana Northern Africa na Middle East Africa kama Algeria, Niger, Sudani, Somalia, Uturuki, Libya, Iran, Omani, Yemen. Hawa wanapatikana sana. Ni moja kati ya wanyama wenye sumu ambaye ni jamii ya nge. Ana sumu itwayo neurotoxin. Akikung'ata ana maumivu sana ambayo husababisha mfumo wa upumuaji na mishipa ya moyo kuathirika, lakini huwa ana uwezo wa kuua mtu mzima. Kiumbe wa saba anaitwa Inland Taipan.
Huyu anapatikana sana Australia. Sumu yake ina kiwango kikubwa sana cha neurotoxin. Hii sumu huwa inagandisha damu, pia inaua kabisa mfumo wa kusafirisha damu na kufanya kupooza. Sumu ya inland ni kali sana na maalum kwa kuua wanyama wenye damu moto. So yeye akina mijusi, akina chura hana nao mzuka, lakini kwa binadamu ukikutana naye umeisha. So huyu ni kiumbe mkali sana na ana sumu hatari ambayo inaweza kukufanya usipumue, mfumo wako wa damu kuharibika. Kwa hiyo tuwe makini na hawa viumbe. Oh, kiumbe wa nane anaitwa Brazilian Wandering Spider. Anaitwa Brazilian Wandering Spider. Huyu ni buibui ambao anatajwa kuwa na sumu kali sana. Endapo akikung'ata ndani ya dakika kadhaa anaharibu mfumo wa upumuaji na usafirishaji wa damu, na pia anaweza kufanya kuparalyze. Bwana wa kiumbe wa tisa anaitwa Poison Dart Frog. Akina chura. Hawa ni vyura wenye rangi za kuvutia. Hawa chura wana rangi nyingi sana, ambapo wana mchanganyiko wa rangi ya njano, nyekundu, bluu, nyeusi. Kwa ukiwaona wanavutia, lakini wana sumu kali sana, kwa hiyo unatakiwa kuwa nao makini. Ana sumu itwayo Dendrobates ambayo ina uwezo wa kuua watu wazima 10 kwa mpigo. Kwa hiyo chura ambaye anaitwa Poison Dart Frog akikung'ata ni shida, ambao sumu yake ambayo aking'ata mara moja ina uwezo wa kuua watu 20 kwa mpigo. Na wanapatikana kwenye tropical rainforest Central na South America na visiwa vya Hawaii kule na kule Marekani. Wanaishi miaka 3 hadi 15. Kwa chura na uwezo wa kuishi miaka 3 hadi 15. Kwa hiyo wana uwezo wa kuishi muda mrefu. Na kiumbe wa mwisho ambaye anatufungia dimba letu anaitwa Puffer Fish. Haya bwana, na samaki kumbe nao wana sumu. Ana sumu ya tetrodotoxin. Ukimla ndani ya dakika 15 ulimi na mdomo hupoteza unyeti wake. Yaani ukimla tu ndani ya dakika 15 ulimi wako unaanza kukauka, yaani yale mate yanaganda na ulimi unaanza kuchanika. Wanaishi bahari ya Pasifiki na hupatikana katika kuna kisiwa kule Japan ambacho kinaitwa Octos. Kwa samaki wanapatikana sana, na akikung'ata ana sumu kali sana, kwa hiyo hutakiwi kumla au afanyiwe taratibu ile sumu itolewe ndo apikwe umle. Kwa hiyo hapo ndo listi ya viumbe 10 wenye sumu kali hapa duniani. Usisahau kusubscribe Gimbuya TV kwa upate taarifa nyingine zaidi. Kuwa na amani.